Waziri wa mambo ya ndani kwa majina anaitwa Devota Steven Martin. Naomba nguvu ile ambayo inatumika kulinda Tembo Paki, kulinda faru Ngorongoro, ilete Mto Mbu kulinda wanawake wa Mto Mbu. Haiwezekani tembo anapigwa Ngorongoro ndio baadaye pembe inapatikana na mhalifu jangili anapatikana. Naomba mbinu hizo ziletwe ndani ya Mto Mbu.
Sema mama, sema mama, sema mama. Sema mama.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, nasema ili kwa uchungu, yatima waongezeka Mto Mbu. Kunani Mto Mbu? Narudia tena. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, hatima ya mama wa Mto Mbu iko mikononi mwako. Tunaomba ifanyike kura ya veto. Waita halaiki ya Mto Mbu kata Isilolei na kata zingine, tuseme kwamba tarafa ya Manyara na tarafa ya Makuyuni. Tutapiga kura ya siri, sanduku liweka hapa uwanjani. Majina yakirudia mara mbili mara tano, huyo hahusika. Wapiga kura wanakwisha.
Mama, wewe ni mwenyekiti mjumbe wa chama gani mama?
Mimi ni mjumbe wa serikali kija Kigunga, Chama cha Mapinduzi, chama dume
Si mwaka huu tuna uchaguzi eh?
ya
Wewe ameshapita bila kupingwa eti. Haya mama.
tunaomba kama maaskari hawatoshi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tuna uwezo hata kuchanga tuletee CCP hapo Moshi, watuletee watu, tafuteni wahalifu akina nani. Tuna uwezo hata kuwalipa kama serikali haiwezi kuwalipa. Hebu tunaomba taarifa yatokanayo ya wanawake wote waliokufa, taarifa ya udokta. Hakuna siri kwenye hili. Siri ya nini Mheshimiwa Waziri? Wamama tunaondoka. Kuna nini kati ya hawa wanawake wanaokufa? Kunatolewa nini? Tujue kama ni imani za kishirikina. Tena tumekosea sana kuanza mhadhara huu bila sala. Inauma sana kwa watu wa imani. Inauma, inauma, ifike yatosha.
Mateso tulionayo wanawake ni makubwa, yamezidi. Jeshi la mwanamke ndo linalolisha mtoto, ajue mtoto amesoma, ajue ni nini kinachotakiwa mtoto kule shuleni. Sasa kama tutashindwa kufanya kazi, hao watoto tutawaleaje? Hao watoto watasomaje? Mwingine hana kipato cha kazi, ni jembe. Hatuwezi kwenda shambani, tunashindwa. Tunashindwa kwenda shambani kwa sababu ukienda unageuka hapo, unageuka pale, unasema nitapita wapi? Mapori huku yamenizunguka, ni wapi niingilie ili nifike shambani? Ukifika shambani ujue muda wa kurudi, unarudi saa ngapi, unaenda ukigeuka ili ufike nyumbani. Jamani, tutafanya nini? Nikivuna mahindi yangu gunia 2, sijalea familia yangu. Nikichuma mboga nikauza 5,000, 2,000, 3,000, sijalipa, nikagunduliza, nikalipa mkopo.
Umedundulika mama.
Sasa nisipofanya hiyo kazi na sina kazi nyingine, nifanyeje? Sina kipato kingine. Tunaomba ulinzi ufike mpaka maporini huko. Kweli hali ni mbaya sana.
Sawa.
Mpaka saa 3 ya usiku kuuza vitunguu, nyanya, mboga mboga. Sasa unaondoka ile siku ya Alhamisi, umefika pale kona, umelazwa chini, kizazi kimechomolewa. Sio kwamba wanaua, wanachukua vizazi. Shida yao kubwa ni vizazi. Mimi na mtoto huyu na mtoto huyu, shida ya watoto wanne. Sipoenda Alhamisi kutafuta kwa mtimane, taishide na ndio masoko ya karibu karibu yanatusaidia. Alhamisi, Jumapili, Jumamosi, Jumatatu nanja. Unakuja mtu amebakuliwa pale. Shida yao ni vizazi. Tunaomba wanajeshi.
Mama, tumekuelewa mama.
Tunaomba wanajeshi siku ya Alhamisi watulinde.
Mama, siku ya Alhamisi biashara ni tofauti na siku zingine. Kwa hiyo na nyinyi mjipange, lazima wananchi wawe na uhakika wa shughuli zao. Jeshi tupo, haiwezekani jeshi sisi tukanyoosha mikono kwa hao wanaowafanyia uhalifu. Wao ndo wanatakiwa wanyoshe mikono hao wahalifu. Kwa hiyo wafanye biashara, wekeni doria kila maeneo, mzunguke, weka askari, vikundi vya ulinzi shirikishi mwashirikishe, ili wananchi wafanye biashara zao. Sawa sisi? Mama, tunaenda kuongeza nguvu.
Inawezekana wengine wakaona kwa sababu Watu hawafi kwa siku moja, lakini kama hali itaendelea, kuna siku tutakuwa tunasikia tu historia ya kina mama wamekufa wangapi, wamekufa wangapi. Lakini kinachotusikitisha sana ni kwamba mpaka sasa katika na mauaji yote hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyewahi kuthibitishwa kwamba ndiye anayehusika katika mauaji ya kina mama. Sasa hili linatupa mashaka kwamba mauaji haya yanaendelea, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hakuna mtuhumiwa aliyewahi kutiwa ndani na kutiwa hatiani. Tunajua upelelezi utachukua muda mrefu, lakini kwa kweli tunatamani siku moja tuambiwe walao yuko mmoja anayemwaga damu zilizo na hatia kila wakati amehukumiwa. Sisi wengine kila siku tukija tunaambiwa watoto yatima wawili wameachwa, wa miezi mitatu, wa mwaka mmoja, wa miaka miwili. Inatuumiza kama wananchi wa Monduli, hasa eneo la Mto Mbu. Na ndio maana nilikuomba ufike walao tusikie tena sauti yako dhidi ya ukatili wa kina mama unaofanyika katika bonde la Mto Mbu. Na kama kuna uhalifu na wahalifu wanaofanya hivyo wakachukuliwa hatua. Lakini nikuombe katika kushughulikia wahalifu, tusiwaumize wananchi wasio na hatia. Maana pia kuna chuki humu ndani. Watu wanatajana, wanakamatwa watu, wanapelekwa, wanateswa ambaye hawahusiki. Naamini serikali yetu ina vyombo vya kudhibitisha wahalifu ni akina nani, ili wale raia wema wasipate maumivu pasipo sababu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, nimesema niseme hayo machache. Najua tunaendelea kushirikiana na viongozi wetu mambo mengine, lakini mkitusaidia hili la NIDA, mkitusaidia hili la bodaboda wakafanya kazi zao kwa amani, na wafanyabiashara wetu wa Mto Mbu wakafanya biashara zao, sio inafika saa 4 polisi wamekuja wanataka kufunga, mara huyu anaambia funga, mwingine anaambia fungua. Lakini zaidi tukipata kauli ya serikali juu ya mateso ya kina mama wanaobakwa kila mara Mto Mbu, ambapo wabakaji hawapatikani, walao tupe maneno ya faraja ambao akina mama hawa watalala kwa amani katika bonde hili. Maana hapa ndiko wanakopatia riziki, lakini pasipokuwepo na usalama hata wao watashindwa kufanya kazi yao. Mwisho ni waombe na ninyi wananchi tutoe ushirikiano ili wakati tunatafuta wahalifu, maana mimi nasema kila siku haiwezekani uhalifu ukafanyika Mto Mbu pasipo watu kujua, lakini sisi wenyewe tunaficha wahalifu. Lakini Mheshimiwa Waziri wenyewe anasema ukipeleka taarifa polisi wanasema fulani ndiye ameleta. Kwa hiyo mtu anatoka anakuambia umeenda kunifitini, utanikoma. Kwa hiyo vile vile katika usiri wa utoaji wa taarifa ingetusaidia sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaotoa taarifa wanabaki salama. Mimi naamini wakihakikishiwa usalama wao, taarifa za watu wanaosababisha matukio yatapatikana kwa usahihi.
Waziri wa mambo ya ndani kwa majina anaitwa Devota Steven Martin. Naomba nguvu ile ambayo inatumika kulinda tembo paki, kulinda faru Ngorongoro, ilete Mto Mbu kulinda wanawake wa Mto Mbu. Haiwezekani tembo anapigwa Ngorongoro ndio baadaye tembe inapatikana na mhalifu jangili anapatikana. Naomba mbinu hizo ziletwe ndani ya Mto Mbu.
Sema mama, sema mama, sema mama, sema mama.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, nasema ili kwa uchungu, yatima waongezeka Mto Mbu. Kunani Mto Mbu? Narudia tena. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, hatima ya mama wa Mto Mbu iko mikononi mwako. Tunaomba ifanyike kura ya veto. Waita halaiki ya Mto Mbu kata Isilolei na kata zingine, tuseme kwamba tarafa ya Manyara na tarafa ya Makuyuni. Tutapiga kura ya siri, sanduku liweka hapa uwanjani. Majina yakirudia mara mbili mara tano, huyo hahusika. Wapiga kura wanapisha.
Mama, wewe ni mwenyekiti mjumbe wa chama gani mama?
Mimi ni mjumbe wa serikali kija Kigunga, Chama cha Mapinduzi, chama dume
Si mwaka huu tuna uchaguzi eh?
ya
Wewe ameshapita bila kupingwa eti. Haya mama.
tunaomba kama maaskari hawatoshi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tuna uwezo hata kuchanga tuletee CCP hapo Moshi, watuletee watu, tafuteni wahalifu akina nani. Tuna uwezo hata kuwalipa kama serikali haiwezi kuwalipa. Hebu tunaomba taarifa yatokanayo ya wanawake wote waliokufa, taarifa ya udokta. Hakuna siri kwenye hili. Siri ya nini, Mheshimiwa Waziri? Wamama tunaondoka. Kuna nini kati ya hawa wanawake wanaokufa? Kunatolewa nini?
Tujue kama ni imani za kishirikina. Tena tumekosea sana kuanza mhadhara huu bila sala. Inauma sana kwa watu wa imani. Inauma, inauma, ifike yatosha.
Mateso tulionayo wanawake ni makubwa, yamezidi. Jeshi la mwanamke ndo linalolisha mtoto, ajue mtoto amesoma, ajue ni nini kinachotakiwa mtoto kule shuleni. Sasa kama tutashindwa kufanya kazi, hao watoto tutawaleaje? Hao watoto watasomaje? Mwingine hana kipato cha kazi, ni jembe. Hatuwezi kwenda shambani, tunashindwa. Tunashindwa kwenda shambani kwa sababu ukienda unageuka hapo, unageuka pale, unasema nitapita wapi? Mapori huku yamenizunguka, ni wapi niingilie ili nifike shambani? Ukifika shambani ujue muda wa kurudi, unarudi saa ngapi, unaenda ukigeuka ili ufike nyumbani. Jamani, tutafanya nini? Nikivuna mahindi yangu gunia 2, sijalea familia yangu. Nikichuma mboga nikauza 5,000, 2,000, 3,000, sijalipa, nikagunduliza, nikalipa mkopo.
Umedunduliwa mama.
Sasa nisipofanya hiyo kazi na sina kazi nyingine, nifanyeje? Sina kipato kingine. Tunaomba ulinzi ufike mpaka mapolini huko. Kweli hali ni mbaya sana.
Sawa.
Mpaka saa 3 ya usiku kuuza vitunguu, nyanya, mboga mboga. Sasa unaondoka ile siku ya Alhamisi, umefika pale kona, umelazwa chini, kizazi kimechomolewa. Sio kwamba wanaua, wanachukua vizazi. Shida yao kubwa ni vizazi. Mimi na mtoto huyu na mtoto huyu, shida ya watoto wanne. Sipoenda Alhamisi kutafuta pocket money, taishije? Na ndio masoko ya karibu karibu yanatusaidia. Alhamisi, Jumapili, Jumamosi, Jumatatu nanja. Unakuja mtu amebakuliwa pale. Shida yao ni vizazi. Tunaomba wanajeshi.
Mama, tumekuelewa mama.
Tunaomba wanajeshi siku ya Alhamisi watulinde.
Mama, siku ya Alhamisi biashara ni tofauti na siku zingine. Kwa hiyo na nyinyi mjipange, lazima wananchi wawe na uhakika wa shughuli zao. Jeshi tupo, haiwezekani jeshi sisi tukanyoosha mikono kwa hao wanaowafanyia uhalifu. Wao ndo wanatakiwa wanyoshe mikono hao wahalifu. Kwa hiyo wafanye biashara, wekeni doria kila maeneo, mzunguke, weka askari, vikundi vya ulinzi shirikishi mwashirikishe, ili wananchi wafanye biashara zao. Sawa sisi mama, tunaenda kuongeza nguvu.
Inawezekana wengine wakaona kwa sababu watu hawafi kwa siku moja, lakini kama hali itaendelea, kuna siku tutakuwa tunasikia tu historia ya kina mama wamekufa wangapi, wamekufa wangapi. Lakini kinachotusikitisha sana ni kwamba mpaka sasa katika na mauaji yote hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyewahi kuthibitishwa kwamba ndiye anayehusika katika mauaji ya kina mama. Sasa hili linatupa mashaka kwamba mauaji haya yanaendelea, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hakuna mtuhumiwa aliyewahi kutiwa ndani na kutiwa hatiani. Tunajua upelelezi utachukua muda mrefu, lakini kwa kweli tunatamani siku moja tuambiwe walao yuko mmoja anayemwaga damu zilizo na hatia kila wakati amehukumiwa. Sisi wengine kila siku tukija tunaambiwa watoto yatima wawili wameachwa, wa miezi 3, wa mwaka mmoja, wa miaka 2. Inatuumiza kama wananchi wa Monduli, hasa eneo la Mtombo. Na ndio maana nilikuomba ufike walao tusikie tena sauti yako dhidi ya ukatili wa kina mama unaofanyika katika bonde la Mtombo. Na kama kuna uhalifu na wahalifu wanaofanya hivyo wakachukuliwa hatua. Lakini nikuombe katika kushughulikia wahalifu, tusiwaumize wananchi wasio na hatia. Maana pia kuna chuki humu ndani. Watu wanatajana, wanakamatwa, watu wanapelekwa, wanateswa ambaye hawahusiki. Naamini serikali yetu ina vyombo vya kudhibitisha wahalifu ni akina nani, ili wale raia wema wasipate maumivu pasipo sababu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, nimesema niseme hayo machache. Najua tunaendelea kushirikiana na viongozi wetu mambo mengine, lakini mkitusaidia hili la NIDA, mkitusaidia hili la bodaboda wakafanya kazi zao kwa amani, na wafanyabiashara wetu wa Mtombo wakafanya biashara zao, sio inafika saa 4 polisi wamekuja wanataka kufunga, mara huyu anaambia funga, mwingine anaambia fungua. Lakini zaidi Tukipata kauli ya serikali juu ya mateso ya kina mama wanaobakwa kila mara Mto Mbu, ambapo wabakaji hawapatikani, walau tupe maneno ya faraja ambao akina mama hawa.